Unatumika muda mrefu sana mpaka watu kupata majibu ya sampuli ambazo wanakuwa wamezileta kwa ajili ya upimaji. Sisi tunaamini kabisa kwamba maabara hii itakwenda kutibu changamoto nyingi sana na ni maabara muhimu sana hasa katika tunapoelekea kwenye kukuza sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Moja kati ya eneo ambalo tunalipa kipaumbele ni eneo hili la pembejeo, hasa mbolea. Na ninyi ndio tumewakabidhi jukumu hili kubwa. Na maabara hii tunaitegemea ije ifanye kazi ili iweze kukidhi na matarajio na malengo ambayo tumejiwekea. Sasa kutokana na hali ambayo naiona hapa, mkurugenzi mkuu, mimi maelekezo yangu ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, kazi hapa ifanyike usiku na mchana ili tuweze kufikia malengo tuliojiwekea. Tumeshazidisha muda wa mkataba, hatuwezi kwenda mbele zaidi. Kwa kazi hapa lazima ifanyike usiku na mchana. Kamati ya ujenzi kwa kushirikiana na watu wa manunuzi, hakikisheni mahitaji yale yote muhimu yanapatikana kwa wakati. Fundi yuko hapa anasema yuko tayari kufanya kazi muda wowote. Changamoto ni kwamba sisi tunachelewesha vifaa kutokana na taratibu zetu. Kwa kamati ya ujenzi pamoja na watu wa manunuzi, hakikisheni mnalisimamia hili jambo la upatikanaji wa vifaa kwa wakati ili fundi naye afanye kazi yake kwa wakati. La mwisho, isifike mwezi wa 9 ambao mmeusema hapa. Mimi mwezi wa 9 hapana, huo sikubaliana nao. Kama maelezo ambayo mlinipatia pale ofisini, muda ambao mlinitajia, mliniambia ni mwezi wa 7 mwishoni, ambao ni mwezi huu. Mimi nitarudi mwezi wa 8 mwanzoni kwa ajili ya ukaguzi wa mwisho. Nategemea siku hiyo nikija nitakuta jengo hili limekamilika. Kwa sababu sasa hivi hamna sababu nyingine yoyote kwa kufanya kwa nini mchelewe jengo hili kukamilika. Material yapo, nasikia fundi anachomelea hapo chini. Kwa vile vitu vyote vya msingi vipo na fundi yuko tayari. Kwa mimi nitarudi mwezi wa 8 mwanzoni kuja kuona hatua ambazo mtakuwa mmezifikia, kwa sababu hatuwezi kuongeza muda zaidi ya ule muda wa kimkataba ambao kimsingi ulipaswa imalizike mapema zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu pia simamia kwa karibu sana jambo hili, na hasa katika muda ambao tumekubaliana. Tuna hamu kubwa na shauku kubwa huko tuendapo kuiona maabara hii inafanya kazi mapema. Hiyo ndo shauku yetu sisi kubwa. Kwa hiyo lazima tusimamie kwa ukaribu, mwisho wa siku maabara hii iweze kukamilika. Kwa mimi nitarudi mwezi wa 8 mwanzoni, kwa tarehe ambayo nitakutajia siku ambayo nitakuwa nakuja mkurugenzi mkuu, ili nikute sasa progress hiyo imefikia wapi. Lakini kwa kweli kwa muda ambao nilikuja na leo nitaondoka nikiwa sijafurahishwa sana kwa kweli, kwa sababu muda umepita mrefu sana, lakini kazi ni kama ile ambayo niliacha kwa kiwango.